Katika maisha yetu, moja jambo ambalo tunalihitaji sana, tunahitaji tukubalike na watu waliotuzunguka, kwa sababu kila mmoja anapenda kukubalika. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye hapendi kukubalika, lakini kulingana na mambo ambayo tunayafanya ndiyo ambayo yanasababisha tukubalike au tusikubalike. Lakini siku ya leo nataka tujifunze kuhusu mambo yanayosababisha ukubalike na watu. Jambo la kwanza ni kuwathamini watu waliokuzunguka. Kwa hiyo kama utakuwa ni mtu ambaye unawathamini wale watu waliokuzunguka, moja kwa moja utakubalika katika maisha yako, utakubalika kazini kwako, utakubalika mtaani kwako, utakubalika kila mahali unapokuwa unakwenda. Kwa hiyo ni lazima uwathamini, uangalie hawa watu wanahitaji kufanyiwa kitu gani na hawa watu hawahitaji kufanyiwa kitu gani. Kwa hiyo usiwafanyie yale mambo ambayo unajua kabisa yatawaudhi na yatawakera katika mioyo yao. Kwa hiyo wafanyie vile vitu ambavyo unajua vitakuwa ni furaha katika maisha yao. Kwa hiyo uwathamini. Jambo la pili ni waheshimu watu waliokuzunguka. Kwa hiyo kama utawaheshimu watu waliokuzunguka, ni lazima tu na wewe watakuheshimu, maana unachokipanda ndicho ambacho utakivuna. Kwa hiyo kama utashindwa kuwaheshimu, basi na wao watashindwa kukuheshimu. Kumbuka kuwa inabidi waheshimu watu uliowazidi umri, walika yako na watu waliokuzidi umri. Kwa hiyo kama utawaheshimu watu aina fulani, watakuheshimu wale wale, lakini wale ambao huwaheshimu na wenyewe hawatakuheshimu. Na jambo la tatu ni kujituma katika shughuli zako. Kwa hiyo ukiwa ni mtu ambaye unajituma katika shughuli zako, ni lazima tu utakubalika, kwa sababu unapojituma katika shughuli zako utapata chochote, na unapopata chochote hicho kitatumika kushirikiana na wenzako. Kwa hiyo unapokuwa unashirikiana na wenzako, moja kwa moja utakubalika tu. Lakini kama utakuwa ni mtu ambaye hutaki kushirikiana na wenzako, hutaki kushughulika katika mambo ambayo wao yamewazunguka, itakuwa ni ngumu sana kukubalika. Kwa hiyo katika maisha yako hayo mambo matatu yazingatie moja kwa moja, yatakufanya ukubalike kila mahali unapokwenda.